Albert Pascal. Asante sana Pascal kwa muda wako, kwa kujiunga nasi. Tuanze kuangazia dhana ya haya mashirika kujitegemea kama ambavyo Mheshimiwa Rais anataka iwe hivyo. Hapo vipi?
Na makweli dhima nzima ya mashirika ya umma kuanzishwa ni kusema kwamba yaweze kusaidia katika kuleta pato la taifa na kuiwezesha serikali kupata mapato ili kupunguza uhitaji wa serikali kuenda kwenye sekta za fedha ziwe za ndani ama za nje katika kutafuta fedha. Hiyo ndo dhana kubwa, na Mheshimiwa Rais kwa kweli kwenye kikao hichi amelisisitiza kubwa sana kwamba ni muhimu sana ifike pahala hata kama huwezi kutoa gawio uweze moja kufikia hatua ya kujiendesha wewe mwenyewe bila kutaka fedha kutoka serikali kuu, panapohusika mishahara na mitaji ya kuendesha uweze kujiendesha mwenyewe. Hapo ndo unaweza ukasema kwamba ni shirika la umma lenye tija. Kwa hiyo msisitizo ulikuwa ni mkubwa kwa kweli. Hichi kikao ni kikao maalum cha kukumbusha. Utakumbuka hata mwaka jana kilikuwepo.
Naam.
Kwa hiyo ni muhimu kukumbushana hayo ili kusudi kuona kwamba mwaka hadi mwaka mashirika yanakuwa yana improve, tunasema yanaweza kupata ufanisi zaidi na kwenda mbele.
Naam, kuna swala la ndani ya mashirika kuwepo kwa uoga wa kuogopa mabadiliko chanya kwa ajili ya kuyawezesha sasa kushiriki kwenye kuichagiza serikali namna hii. Ni swala ambalo tunaweza tukalizungumziaje?
Na kwa kweli kama tulivyosikia kwenye taarifa, lakini vile vile hata tulioweza kuhudhuria na kufuatilia, amelizungumzia sana Mheshimiwa Rais kwamba kuna utamaduni wa kutokubadilika ama kuogopa mabadiliko, na naweza nikasema kwamba kwenye mkutano huu mahususi kabisa ama kikao kazi hiki wamealikwa watu kutoka, kwa mfano kuna nchi ya Indonesia niliona, kuna nchi ya Ethiopia panapohusika, kwa mfano Ethiopian Airlines, kuja kutoa uzoefu kwamba mabadiliko lazima yatokee ukitaka kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ni kuleta nguvu mpya, kuleta damu mpya, lakini kujijengea uwezo wafanyakazi wanaokuwa kwenye mashirika haya kuhakikisha kwamba wanakwenda na wakati, maana mabadiliko ni wakati. Usipoenda na wakati utabaki nyuma na utakuja kuwa unalaumu kwamba muda umekuacha.
Naam, Albertus Pascal, nakushukuru sana kwa muda wako ukiwa hapo mkoani Arusha. Endelea kujikinga na baridi kali sana hapo.
Shukrani sana, asante sana.
Naam, ni mchambuzi wetu Albertus Pascal akiwa mkoani Arusha.